Jambo jambo, wana na binti za Mungu, tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu kwamba sote ni wazima wa afya na tunashukuru Mungu kwa kupata fursa na kibali tena cha kuja mbele zenu na kuliongea neno la Mungu. Leo tuna neno fupi ambalo laweza likawa ndefu kwa sababu ya mada ni nzito kidogo, lakini ni neno fupi tu ambalo tuko nalo. Na kabla hatujaongea chochote kuhusiana na kile ambacho tuko nacho leo, ngoja na tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu, wewe uliyetukuka, hacha jina lako litukuzwe mahali hapa. Roho wako Mtakatifu atuongoze. Yesu Kristo, nena nasi, sema kadiri na upendavyo, tuelimishe na kutufundisha. Nina imani utanena, utahubiri, utakemea, utakaripia. Kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Leo tunataka kuongelea wito wa kanisa. Wito wa kanisa. Kama tujuavyo, kanisa ni jumuiya ya watakatifu au watu wanaomsubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa ni mimi na wewe, ndiyo kanisa. Na wito wa kanisa, wito wangu na wito wako, ndio tunataka kuongelea. Bwana apewe sifa sana. Andiko letu kuu litakuwa kwenye kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso na sura yake ile ni ya 3. Tutasoma ile aya ya kwanza. Biblia yangu ni tafsiri ya neno hii. Biblia ya tafsiri ya neno inasema hivi: basi mimi niliye mfungwa wa Bwana na wasii mwendelee kama inavyostahili wito wenu mlioitwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasihi watu waliokuwa Efeso, ambao sasa hivi analisii kanisa, alikuwa analisii kanisa la Efeso, ambao sasa hivi ni Roho Mtakatifu analisii kanisa, tuendelee katika wito wetu ambao tulioitiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kwamba tumeitwa katika wito, na huo wito Roho Mtakatifu anataka tuendelee nao. Na hapa katika wito watu tunafika kwenye mahala ya kutokujua, kwa sababu Biblia ikifika kwenye nafasi ya karama, kuna mahali ambapo Biblia inasema kwamba aliwaita wengine kuwa manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji, waalimu na karama za maongozo, karama za kutenda miujiza. Anasema aliwaita wengine, lakini sehemu nyingine anasema aliwachagua. Aliwachagua au aliweka wengine katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa katika hizo karama za rohoni, kwa sababu Biblia imesema kwamba tumeitwa, amewaita wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume na wengine kuwa wachungaji, waalimu. Hivyo watu wanadhani kwamba huo ndio wito. Watu wengi wanadhani kwamba huo ndio wito, lakini wito, Biblia iko wazi hapa kwamba Paulo anatusihi kanisa tuendelee katika ule wito ambao tumeitwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tujue wito gani na tumeitwaje. Huu wito unasimamia nini? Tusipojua wito tulionao kama kanisa, ndio maana tunafika mahala ya kuingia kwenye hasara. Kuna watu wanajali sana huduma zao kuliko wito wao. Bwana tusaidie sana. Kuna watu kwa sababu ni waimbaji wanajali sana huduma kuliko wito. Kwa sababu ni wachungaji wanajali sana huduma kuliko wito. Kwa sababu ni manabii, kwa sababu ni wainjilisti, kwa sababu wanahubiri, wanafanya chochote, huduma yoyote kanisani, wanajali sana huduma kuliko wito, kwa sababu wanafikiria wameitwa kwa ajili ya hivyo. Biblia haijasema umeitwa kwa ajili uwe mchungaji.
Biblia haijasema au Roho hakukuita kwa ajili uwe mwimbaji. Roho hakuniita kwa ajili niwe mhubiri, ila hii ni kazi katika mwendo wa safari ya wito. Katika safari ya wito huu ya kuitwa, hii hapa tulipoitwa na Yesu Kristo, kwenda kwa Yesu katika safari ya kuelekea kufikia meli ya thawabu, hapo ndipo tuna kazi ya kufanya. Ndizo hizi huduma tunazozifanya, lakini wito sio hizi huduma tunazofanya. Bwana tusaidie sana. Ngoja tuangalie hapa aya yake ya 4 inasema hivi. Waefeso 4:4 inasema, kuna mwili mmoja na roho moja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Bwana asifiwe sana. Mwili mmoja, roho moja, ambao mwili huo ni kanisa au ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu nasema sisi sote ni viungo na amewaita hao wote ili kanisa la Kristo lipate kujengwa. Kwa hiyo mwili ni mmoja na roho ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumaini ni moja. Tumeitwa hivyo. Tumeitwa humo katika huo mwili mmoja na roho moja na tumaini moja. Bwana asifiwe sana. Sasa wito tulioitwa ni wito gani? Wito ulioitwa wewe ni wito gani? Na hapa unaweza ukawa umekwisha kujiuliza, huyu mtoto anaongea nini? Atasema nini huyu? Hajui kama mimi nimeitwa kuwa mchungaji. Kwanza yeye anafanya nini? Huenda hajaitwa huyu. Ngoja nikwambie, na sitakuambia maneno yangu. Wacha Roho aseme kile alichonena na kanisa. Usikie wito wako na wa kwangu. Tuna wito mmoja tu, Mkristo. Twende kwenye Biblia, kitabu ni cha, tusome Wafilipi hapa. Hii ni habari njema. Ngoja tusome Wafilipi sura yake ni ya 3 na aya yake ya 14. Biblia inasema hivi: basi nimo mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tuzo ambalo ni wito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema anakaza mwendo, anakaza mwendo kuelekea, lakini anasema katika ule mwito alioitwa na Mungu wa kwenda juu. Kwa hiyo kumbe wito ni wa kwenda juu. Ngoja tusome kwenye Wafilipi kwenye kitabu hichi ni cha neno, tafsiri ya neno inasema hivi. Wafilipi 3 na aya yake ya 14. Na kaza mwendo nifikirie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tunzo ya wito mkuu wa Mungu ambao nimeitwa huko juu mbinguni katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunakaza mwendo. Katika kule kukaza mwendo hata Paulo alikuwa nako, ndiko alifika Efeso anahubiri, akafika huko anahubiri, anakaza mwendo, lakini anaelekea, anasema kwamba ili nipate tuzo ya wito wangu, ili nipate tuzo ya wito mkuu. Kwa hiyo anaelekea ili apate tunzo ya wito mkuu wa Mungu. Wito ni wa Mungu ambao nimeitwa huko juu mbinguni. Kwa hiyo tumeitwa juu mbinguni. Kumbe wito wako na wa kwangu ni wa kwenda juu mbinguni. Wito wangu na wa kwako ni wa uzima. Tumeitwa kufikia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa inakuwa ni ajabu mtu anajali kuhubiri kuliko wito wa kwenda mbinguni. Yaani mtu anajali huduma kuliko wito wa kwenda mbinguni. Ndiposa mtu ajali anachokifanya katika kanisa, ajali na mambo yake ya dhambi, ajali ili mradi sauti yake inatoka vizuri kwa yani, ili mradi anatunga nyimbo vizuri, ili mradi anakaa na watu, lakini ajali katika wito kama kweli atapata tuzo, wito mkuu wa Mungu.
Wito umeitwa na Mungu ili kuelekea juu mbinguni. Haukuitwa ili uwe mchungaji, haukuitwa ili uwe mwimbaji, haukuitwa ili ufanye hicho unachokifanya. Si kuitwa ili nikuhubirie, ila tumeitwa ili tufike mbinguni. Sasa katika kule kuitwa ndani ndipo tunakaza mwendo kuonyana na kuhimizana, kwa sababu wakati umekaribia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi zote tunazozifanya tunazifanya ni ndani ya wito, lakini sio eti ndiyo wito wenyewe. Tunazifanya hizi kazi ndani ya wito. Maisha sio kula na kunywa, lakini kula na kunywa vimo ndani ya maisha. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kazi ya Mungu himo ndani ya wito tulioitwa na Mungu. Hizi kazi tunazozifanya zimo ndani ya wito tulioitwa na Mungu. Kwa hiyo ujali sana wito. Sasa huu wito wa kuelekea mbingu una kanuni yake. Huu wito wa kuelekea mbingu una kanuni yake. Ndiposa nikawa nimesema kuna watu ambao ni sisi tunajali sana huduma tulizonazo kuliko wito. Bwana tusaidie sana. Tunajali sana huduma tulizonazo kuliko wito. Tunazingatia itikadi kali za dhehebu zetu, itikadi kali za huduma zetu na misimamo na misingi ya huduma tulionayo, lakini msimamo na msingi wa wito hatushikamani nao. Na huu wito ni mmoja wa kuelekea juu mbinguni, Paulo amesema. Na pia huu wito una itikadi kali yake moja, au una sheria yake moja, au una msimamo wake mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuangalie katika kitabu cha Petro. Ukisoma kwenye kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza na aya ya 15 inasema, bali kama yeye aliyewaita, tumeitwa na Mungu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hiyo katika huu wito, tamaduni yake, sheria yake, kanuni yake, itikadi kali yake ni utakatifu. Ndiposa Waebrania 12:14 inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sio ule uchungaji, sio ule uimbaji, sio huku kuhubiri, sio chochote unachofikiria cha huduma, bali utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa sababu katika huo utakatifu ndiyo sheria ya wito. Bwana tusaidie sana. Sheria ya wito ulioitwa kwenda juu mbinguni kwa Mungu, aliyekuita ni mtakatifu na anataka uwe mtakatifu. Aliyeniita ni mtakatifu, anataka niwe mtakatifu kama jinsi yeye alivyotuita alivyo mtakatifu. Ndio maana ukisoma Isaya ile sura yake ya 6 unasikia wimbo unaimbwa pale kwamba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi. Ukisoma kwenye Ufunuo sura yake ya 4 unasikia mtakatifu, mtakatifu. Sura yake ya 5 mtakatifu, mtakatifu. Aliyetuita ni mtakatifu, tuwe watakatifu. Lakini Paulo anatuambia wito huu tuzingatie ule wito tulioitwa. Lakini huu wito ni wa kwenda mbinguni. Huduma sio wito. Hizo ni karama za rohoni kwa ajili ya kanisa la Kristo lijengwe. Kanisa lijengwe. Linapojengwa kanisa, anakuja kulichukua kanisa aliloliita kwa sababu ni takatifu, anakuja kulichukua. Ukisoma Ufunuo sura ya 19 na aya yake ni ya 7 mpaka 9, Tushangilie na tufurahi harusi ya mwana kondoo, na mkeo amewekwa tayari, amevikwa kitani safi ing'aayo sana, na kitani hiyo safi ni matendo ya haki ya watakatifu. Ni utakatifu anapokuja kulichukua kanisa, kwa sababu aliliita ili alikusanya alichukue. Hakuliita tu kwa sababu litumike, hapana. Aliliita kanisa ili lifike mbinguni. Aliliita ili wawe na uzima. Ndio maana anasema wote waliompokea hakuwafanya kuwa mitume, hakuwafanya wawe waimbaji, hakuwafanya wawe na kitu chochote. Aliwafanya wote waliompokea, aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba kwa kila amwaminie asipotee, sio bali awe na mchungaji, awe mwinjilisti, awe mhubiri, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa mwanaye ili tuwe na uzima wa milele. Ndio maana Yesu anasema hivi Yohana 10:10 kwamba bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo wito wetu ni wa kutupatia uzima, ni Mungu kutupatia uzima. Sasa pasipo huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Wito sio hicho unachokifanya. Wito uko katika maisha yako, misingi ya maisha yako inazingatia wito uliopewa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema ya kuelewa jambo hili. Wito wako ni utakatifu, kwa sababu umeitwa na mtakatifu ili akuvute kwake. Anasema nami nitakapoinuliwa nitawavuta wote kwangu. Sasa tunapoenda kwa Yesu ni ili atufikishe. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kwa hiyo wito wetu tunaingia ndani ya Yesu kwenda, ninakwenda kuandalia makao ili pale nilipo nanyi muwepo. Kwa hiyo wito ni wa kwenda juu. Unajua na mimi niko na wito. Uko na wito wa nini? Wito gani? Unajua na mimi nimeitwa kufanya nini? Wito ulionao kama umeitwa ni utakatifu, kwenda mbinguni. Kazi na huduma unayofanya. Ndio maana ili ujue hakukuita tu kwa ajili ufanye hiyo kazi, ila alikuita kwa ajili uwe mtakatifu na akufikishe kwake. Anasema hivi, wengine watakuja, tulifanya hiki na hiki, Mathayo 7:21 mpaka 23. Wengine watakuja, tulifanya hili na hili kwa jina lako. Atasema nalikuwa siwajui. Kwa hiyo tunaweza tukahubiri hivi, tunaweza tukaimba hivyo, tunaweza tukalichunga kanisa, tunaweza tukawa waumini wazuri, tukatoa zaka na sadaka, tukajitolea kwenye huduma za Mungu, lakini akawa hatujui, kwa sababu sisi tulizingatia kazi ya kanisa kuliko wito wa kanisa. Kwa sababu tulizingatia kazi za kanisa kuliko wito wa kanisa. Matokeo tunabaki. Wito wa kanisa ni kwenda juu mbinguni, ni utakatifu. Ukiendelea na Petro 2 na aya yake ya 9 inasema, lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mliitwa ili kutangaza sifa zake, yeye aliyewaita kutoka gizani mwingie katika nuru yake ya ajabu. Tumeitwa kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Katika huu wito wa kuingia nuruni kwake, ndiyo tunazitangaza kazi za Mungu.
Ili tutangaze kazi za Mungu, tutoke gizani tuingie katika nuru yake. Sasa wewe umeitwa, lakini hautaki kuingia katika nuru yake. Mimi nimeitwa, lakini sitaki kuingia katika nuru yake. Hakika atakuwa anijui mimi. Watu taifa takatifu. Huu wito ni wito mtakatifu. Tumeitwa ili tuingie katika nuru yake kanisa. Tunazingatia kazi za kanisa kuliko wito wa kanisa. Tukishakuwa katika wito wa kanisa, kazi za kanisa zitakuwa rahisi sana. Ni kwa sababu lilizingatia sana wito kuliko kazi za kanisa. Na vile walivyozingatia utakatifu, mambo yote yalikuwa ni rahisi kwao. Hata waumini walikuwa wanaongezeka mara 3,000 mara 5,000, kwa sababu sio wao walikuwa wananena, bali Roho aliye ndani yao alikuwa anahubiri. Bwana tusaidie sana, kwa sababu walizingatia wito wa kanisa, utakatifu. Kwa hiyo Roho alikuwa na nafasi kwa kila muumini, na ndiyo maana kila aliyebatizwa alikuwa anapata ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa lilisimamia wito wake kuliko kazi yake. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kazi ikawa rahisi kwa sababu sio kanisa lilifanya, bali Roho alifanya. Sasa hivi kanisa linafanya, Roho haifanyi, kwa sababu kanisa lizingatii wito, linazingatia kazi. Na linapozingatia kazi, linakosa utakatifu ambao ndio wito huo wa kuenda mbinguni, kwenda juu. Linapokosa ule utakatifu, kuimba kunapokosa utakatifu ndani yake, kuhubiri kunapokosa utakatifu, usimamizi wa uongozi wote wa kanisa unapokosa utakatifu, Roho anakosa na nafasi ndani ya kanisa. Anapokosa na nafasi ndani ya kanisa, inakuwa ni shagarabagara, inakuwa kama vile entertainment. Waimbaji wanaimba wanavyojisikia kama kutafuta misifa. Wahubiri wanahubiri wanavyojisikia, tunahubiri tunavyojisikia, viongozi wanaongoza wanavyojisikia. Haya yote ni kwa sababu watu wanazingatia kazi, huduma kuliko wito. Bwana tusaidie sana. Waebrania 3 aya yake ya kwanza inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu mnaoshiriki wito wa mbinguni, mtafakarini Yesu mtume na kuhani mkuu wa ukiri wetu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo ndugu watakatifu, nyinyi sisi watakatifu wa kanisa takatifu, linaitwa takatifu, wanaoshiriki wito wa wapi? Wa mbinguni. Sio wito wa uchungaji, sio wito wa uimbaji, sio wito wa kuhubiri, sio wito, ni wa mbinguni. Ukishashiriki wito wa mbinguni na utakatifu, utafanya kazi za mbinguni. Bwana tusaidie sana. Na itakuwa rahisi, maana aliyekuita sio wewe utafanya, aliyekuita atayafanya. Ndio maana mtu mmoja akasema, na yaweza yote katika yeye. Sasa kwa nini sisi tunashindwa? Kwa sababu sisi tunafanya sana kazi na tunazingatia kazi za wito kuliko kufanya wito wenyewe. Yeye alizingatia wito wa kwenda juu mbinguni, ndio maana alikaa katika utakatifu. Alikaa sana katika, na sio yeye, mitume waliishi katika maisha ya wito wa kanisa, wito wa utakatifu. Ndio maana kazi zao zilikuwa rahisi, zilitendwa na Roho Mtakatifu, hawakutenda wao. Sasa hivi tunafanya sisi.
Mpaka tunapangiana program, usiposomea degree mpaka hapa hauwezi ukawa mchungaji, usiposomea mpaka hapa hauwezi ukawa bishop. Lakini wao walifanya wito wa kanisa, Roho akachagua viongozi. Ndiposa hata kuchaguliwa kwa Matias, Roho alishughulika. Kuchaguliwa kwa kina Stefano Masemasi, Roho alishughulika. Lakini leo sio Roho anayeshughulika, ni kazi ya kanisa. Kwa kanisa inashughulika kuchagua viongozi. Kanisa sio roho tena. Kwa sababu ya nini? Kanisa limeachana na wito, linasimamia kazi, huduma ya kanisa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie tupate kuyaelewa haya. Tumeitwa kwenda mbinguni. Kitabu ni cha Timotheo. Tusome pia Timotheo sura yake ni ya 2 na aya yake ya 9 inasema, ambaye alituokoa na kutuita katika wito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu mema, bali kwa sababu ya kusudi lake mwenyewe na neema yake. Neema hii tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Bwana asifiwe sana. Biblia iko wazi, ambaye alituokoa na kutuita katika wito mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wito mtakatifu. Wito wa kanisa ni wito wa kwenda mbinguni, unahitaji utakatifu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mmeniamini mimi, aminini na Mungu. Mmemwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia. Ninakwenda kuandalia mahali, nami nitakapoandalia mahali nitarudi ili niwakaribishe kwangu, ili pale nilipo nanyi muwepo. Huo ndio wito, kwamba anakwenda atarudi atukaribishe. Ndio maana wito tulioitwa ni utakatifu, ambao hautokani na matendo yetu, bali ni kutokana na Yesu, lakini ni utakatifu. Hapa sasa ndio watu wengine wanajiachia, unajua tumeshakuwa watakatifu. Achana na hiyo. Awazavyo ndani ya nafsi yake ndivyo alivyo. Hawezi ukasema umekuwa mtakatifu na bado unafanya mambo ya ovyo. Wewe umeachana na wito tayari. Tukiwa tunafanya mambo yasiyofaa katika utakatifu, tumeachana na wito. Maana lazima tunda la Roho lionekane, ambalo ni tabia 7, tabia 9 za Roho Mtakatifu, Waefeso 5. Tukiachana na hizo tabia kama kanisa, tumeachana na wito. Maana wito ni wa utakatifu. Bwana asifiwe sana. Wito sio wa kufanya huduma. Wito huu ni wa kwenda mbinguni. Wito huu ni wa utakatifu, mpendwa, sio huduma. Huduma ni kazi ndani ya wito. Kwa hiyo huu wito ni wito wa kuenda mbinguni. Huu wito ni wito unaohitaji utakatifu, sio huduma. Wito sio huduma. Wito tulioitwa sio huduma tunazozifanya. Huduma tunazozifanya zimo ndani ya wito, lakini wito ni kwamba anakuja kutuchukua tuwe tayari. Ametuita akatukusanya, akatupatia urithi wake na Roho Mtakatifu kuwa amana, ili ajapo atukaribishe. Napenda ili andiko ingawa tumekwisha kulisoma. Amani wa Filipi sura yake ya 3 na 14 inasema, nakaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tunzo ya wito mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa uko juu mbinguni katika Kristo. Tumeitiwa juu mbinguni katika Kristo. Wito mkuu wa Mungu ni tumeitwa huko mbinguni. Kwa hiyo ndugu yangu, Umeitwa mbinguni, nimeitwa mbinguni, kanisa limeitwa mbinguni, lakini pasipo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Huo ndio wito tulionao. Huo ndio wito tulionao. Chunguza maisha yako, nichunguze maisha yangu. Tumezingatia huduma? Kama umezingatia huduma, kama nimezingatia huduma, ikiwa kanisa limezingatia huduma, wewe mchungaji, ikiwa umezingatia sana huduma na kanisani unachunguza sana huduma kuliko wito wa utakatifu, sasa ni wakati wa kurejea. Tuliyoyafanya yatosha, tusimamie wito sasa. Tusimamie safari ya kwenda mbinguni. Tutafute utakatifu kwa bidii zote na amani na watu, ili tumuone Bwana. Ngoja na tuombe. Tunakushukuru Yesu Kristo. Asante kwa neema, asante kwa neno lako. Tunakushukuru kwa kupata kibali na kutuambia kwa ajili ya wito huu. Tunakushukuru kwa kutuonyesha na kutufundisha na kutuelimisha na kutuhubiria kwa ajili ya wito huu. Nina imani kaka amesikia, mama amesikia, baba amesikia, dada amesikia. Nina imani ndugu amepata ujumbe. Nina imani umetuhubiri, umetuambia na sisi. Nina imani Yesu Kristo haya yamekupendeza. Wacha Roho wako Mtakatifu apate nafasi katika maisha yetu. Tuna imani Bwana utatupatia nguvu ya kusimama upya katika wito wa utakatifu. Tunaomba haya kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana na mwombezi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu awe pamoja nawe na familia yote, akupe wepesi na kurahisishie katika safari yako ya mafanikio ya mwili, hasa hasa ya roho pia. Na imani tutaonana siku moja tukizingatia wito. Mungu atusaidie. Na siku nyingine tutazidi kuhubiri na kufundisha, Mungu akitupatia nafasi, katika jina la Yesu Kristo. Amina.